Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza, naye Yesu. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, Israeli na aseme sasa. Mara nyingi wamenitesa tangu ujana wangu, lakini hawakuniweza, naye Yesu. Tawala, unitawale, tawala Bwana wangu, maisha yangu yote nakupa wewe. Tawala, unitawale, tawala Bwana wangu, maisha yangu yote nakupa wewe. Moyo wangu, Wokovu aliye na macho ni Yesu Kristo. Isitoshe sisi hatuna nguvu. Yesu tutawalie, tumshinde shetani.
Kaburi lake Mami Sinaida, kutengenezwa kwake ni leo. Tunajikumbusha kwa kifo chake Mami Sinaida, mami wa wote. Tengenezwa kwake ni leo, tunajikumbusha kwa kifo chake Mami Sinaida, mami wa wote.
Bwana asifiwe, watoto wa mami. Watoto wa mami, kila mmoja wetu anakuja hapa anatafuta baraka za mami, na tuwe na imani kwamba tutazipata. Ukiwa mwenzako amekukwaza, muite kando na muweze kusuluhisha kwa njia ya amani. Mami alikuwa wa upendo na alikuwa wa kila mtu. Mnajua vile alitukuza, na tuzingatie hiyo sheria yake. Na Bwana Yesu asifiwe sana. Mapambano yangu na mwovu nitasimama imara, hata yaje mapingamizi, nitasimama, nitapita kwa imani.
Ni shukurani kwa Mungu wa mami, ametulinda wiki mzima, ni kwa neema zake tumeweza kupatana tukiwa wazima. Maadui wa Yerusalemu wapate kushindwa, maadui wa washiriki washindwe. Kwa imani tutasoma kitabu cha Wafilipi mlango wa kwanza mstari wa 27. Kwa imani nitaweza kusoma. Lakini mwenendo wenyu na uwe kama iwapasavyo, ili injili ya Kristo iwe kama, ili nikija na kuona ninyi au nisipokuwepo niyasikie mambo yenu, kama mlivyosimama imara katika Roho, kwa moyo mmoja mkishindania imani ya Injili. Na Bwana bariki maandiko. Asanteni.
Bwana asifiwe. Tusimame tujitakase, watoto wa Mungu.
Tulianza na wewe Baba, tumemaliza na wewe. Tupatie masaa ya uhai, masaa ya kifo toa, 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 kilio toa. Tusaidie Baba, shetani ashindwe, shetani lizwa, Ombe Yesu toa, Yesu toa, Baba toa, Mama toa, Mama toa, Mama toa, maskini Yesu toa, shida Yesu toa, ukiwa Yesu toa, mama Yesu toa, kuonewa Yesu toa, shetani Yesu toa, shetani hama. Tusaidie si viumbe tusiojiweza. Ukatuchagua kwa hii watu wote, ukasema kama mnene, ukanitoa tu kwa trafia, ukasema nitawapa neno leo ukiwa ndani yangu. Bila wewe Yesu sijiwezi. Niwezeshe na wawezeshe, leta wapake mafuta wakuwaonea washindwe. Shetani hama, leta amani, vifo vya vishindwe, wale wako kwa maombolezo Yesu wapunge kamba, na utusaidie milele na milele, na ujenge Kenya yetu kwa mwamba. Na watu walikuwa wanakula pamoja. Baba, wewe mwenyewe leta amani, shetani ashindwe, ashindwe. Tusaidie na usaidie ulimwengu yote mpaka waliomo ndani, mpaka vijana wote waliomo ndani, mpaka wanyonge na wasio wanyonge. Tusaidie, tumekuitiza uhai. Umesema kwa kitabu umetukaramia. Tukaramie maisha yetu na uhai yetu, tukaramie furaha yetu na tukutukuze. Naomba tukiamini kwa jina la Mkombozi wetu Kristo Mnazareti. Mungu awabariki watoto wangu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mturkana na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluya kutoka Vihiga na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Kaimosi na bado naendelea na shule.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Mkikuyu kutoka Nyeri na bado naendelea na shule.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mjaluo kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Kakamega na bado naendelea masomo.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi ni Mluya kutoka shuleni na naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami natoka Kashe, naendelea masomo kwa Bible verse. Colossians chapter 3 verse 23, it says, whatever you do, work at it in all your heart, as though you are working for the Lord and not for people. Bwana asifiwe tena. Mimi Stone Sagara kutoka Maragoli kutoka Ndeni. Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi Magogo Kali bado nasoma verse. Philippians chapter 4 verse 4. It says, rejoice in the Lord always, and again I say rejoice.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragori kutoka Sabatia naendelea masomo. Na niko na memory verse. Proverbs chapter 12 verse 19, it says, Allah Yahweh are dead, but they truly live forever.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Moses kutoka Kisumu na bado naendelea na masomo. Na niko na memory verse. John chapter 11 verse 35. It says, Jesus wept. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragori kutoka Israeli na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi mtoto wa mami kutoka Kakamega bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Machakos na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Sabatia na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mganda na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo. Niko nayo wimbo. Hata ichukue muda gani, ninajua Yesu atatenda.
Amen. Asante sana watoto, Mungu awabariki. Mjue siku ya mami tuko na kaa. Mko ready? Tuendelee kusharpen zile shairi zetu na wimbo, sawa?
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa Mami Mluya kutoka leo, kandigrii moja alikuwa moja na bado naendelea masomo na niko na wimbo. Nataka niende na Yesu.
Bwana si watu wa mimi. Watoto wametuchangamsha.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Ni mtu wa mtu Murang'a bado naenda masomo. Asante mami. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Kisii na bado naendelea na masomo. Mtoto wa mami. Ninajua atatenda. Hata itachukua muda, najua Yesu atatenda. Bwana asifiwe mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Mombasa na naomba Mungu. Bwana asifiwe mami. Bwana asifiwe tena. Mi mtoto wa mami Kisii bado naendelea na masomo. Nimechaguliwa, nimechaguliwa, nimechaguliwa na kuwa mami. Naomba kuuliza mama kila mahali, niambia kashingo. Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mi mtoto wa mami kutoka Kikuyu bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Namshukuru Mungu wa mami ametufikisha katika mwa leo. Nashukuru Mungu wa mami pia alinisomesha na akanipeleka kazi. Pia niko na digrii 2, diploma 2. Mami aendelee.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri, mami anisomesha, niko na digrii mbili, diploma mbili. Asante mami.
Bwana asifiwe watu wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Naitiri. Mami amenisomesha diploma 2, digrii 2. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Nyore kutoka Mkuzi, bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mbukusu kutoka Bungoma na mshukuru Mungu wa mami mbali ambayo ametufikisha, bado naendelea na masomo yangu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori, niko na digrii moja. Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori, niko na digrii moja. Bwana asifiwe watu wa mami. Tuimbe. Simba wa Yuda ni nani kama wewe? Simba wa Yuda ni nani kama wewe? Simba kiguruma, walevi wanaokoka.
Zima. Kama uko mgonjwa penye umefika hapa magonjwa inaenda. Kama ni kisirani wewe inafanya nini? Inaenda. Na kama ni damu ya ukoo watu tunatabika. Si ndivyo watoto wa mami? Sasa tumefika hapa tumeshangilia Mungu wa mami. Tena tuingie kipindi kingine, tupate watu wa shukurani wakuje. Wazee, lenga lengo.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami. Narudi kukemea shetani ule anasumbua kanisa letu apate kushindwa. Pepo ile linasumbua babu, anasumbua watoto wa mami, wanawatumia vitu vibaya vichosi, vishindwe. Nashukuru Mungu wa mami vile nimesimama hivi kwa madhabahu ya mami. Watoto wa mami, naomba mniombee msichana wetu mwenye anafuata, mwenye ananifuata ako mahututi, wanasema kutoka Alhamisi asemi kitu yoyote, hata ukimguza upige hivi hata aongei.
Tumuombe.
Tuchangiane imani watoto wa mami, tuombe asikie vizuri.
Amen.
Mimi narudishia Mwenyezi Mungu shukurani kwa kuwa hizi mawiki zote sikuwa na nyinyi, nilikuwa kwa matanga ya kijana ambaye ameoa mtoto wangu, tukapeleka gemu. Ilikuwa shida kubwa sana, hata huko watoto wangu wangekufa wote, lakini kwa maombi ya mami, mami yuko hai. Mungu alitembeza watoto wangu vizuri na walifika salama salamini. Nashukuru Mungu kwa upendo mkuu ambayo Mungu ananitendea na hakuna kile namlipa.
Asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Watoto wa mami, ninawarudishia shukurani kwa ile mlifanya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa mami, sikujua ya kwamba mtoto wangu anaweza toka Kenyatta nikampeleka nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yale mling'ang'ana, Mungu wa mami awabariki.
Amen.
Abariki mikono zenu, abariki nyumba zenu, abariki watoto wenu.
Amen. Amen. Amen.
Hakika watoto mami, yale niliona Kenyatta, kama sio maombi yenu, hakika hata mimi singekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakika muendelee tu na hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Yale niliona Kenyatta, nilifika Kenyatta ndio nikajua ya kwamba mami anajulikana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Awabariki tena. Bali ninaomba tu mami mahali alipo ajue tu ya kwamba kazi yenye alikuwa anafanya bado inaendelea.
Amen. Amen.
Ni hayo tu, mbarikiwe watoto wa mami.
Amen. Asante sana mami.
Bwana Yesu asifiwe, watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami, nakaa Kasarani na nimekuja kushuhudia. Mami ametuponya magonjwa. Mami ametuzikia watu wetu usiku na mchana, mvua ikimnyeshea. Mami ametuvalisha mavazi hata ndio hii. Na ujue ni mpaka tena kwa mabranch zote. Na mami akai chini, achoki na hakuli. Mtu mmoja tu. Mami ametufanyia kazi. Bwana asifiwe watoto wa mami. Mami ameponya nyumba yetu. Wazimu ilikuwa inanuka wazimu tupu. Wasichana wote walikuwa wazimu. Na walikuwa wazimu wakiwa wasichana wakubwa tu, hata wakuoleka. Basi magonjwa ilikuja ikawashika, wakawa wazimu. Na walikuwa wanasumbua wazazi, wanaenda hata kwa barabara, wanalala kwa barabara, wanazuia magari isipite. Sasa wazazi walikuwa wanaenda kuwabembeleza watoke kwa barabara. Walikuwa wanauma wazazi mikono, hata wazazi walikufa kama vidole hakuna, kwa hawana vidole. Sasa maduku yake baba yangu walikuwa wanamchekelea, wakasema, wakamwambia, tunafahamishwa ya kwamba kuna katoto Kawangware kanaomba watu wakipona. Na hapo katoto tunafahamishwa ya kwamba kijiji kile kamezaliwa ndio kijiji kile wewe umeoa bibi huyu wako. Kwa hivyo bebeni hawa watoto mwakapelekee. Na hawa watoto, hawa wasichana wako wakubwa wakipona tu, Tutajua kanaomba. Basi wazazi walifanya bidii na dada yangu mkubwa wakaleta hao wasichana kiwanja mzee. Vile waliwaleta, mami aliponyesha tu kwa madakika. Aliponyesha na Biblia peke yake. Akasema simame muende nyumbani mmepona. Saa hizo sasa wazazi tena wanapambana kuwabeba wakapeleka nyumbani. Jumapili yenye ilifuata mtu alikuwa anajitengeneza tu mwenyewe. Hata mabadiliko ilibadilika kwa wiki tatu tu wakiletwanga. Wakapona. Hata mmoja amezaa mtoto anaitwa Mary na amenunua kule Kitale. Pahali panaitwa Naitiri.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi narudishia Mungu wa mami shukurani. Mami aliniokoa, akanitoa majengo. Nilikuwa malaya mbaya sana. Alinitoa majengo, akaniweka makofi na akaniweka kwa msalaba. Akaniokoa nikakuwa mshiriki. Mimi sikukuwa na nyinyi miezi 2. Niliitwa tu haraka haraka, mchukua tata yangu, watu waliua. Sasa wakatuma tu fare mara moja na nikaenda, sikukuwa na nyinyi miezi 2. Sasa Mungu wa mami alinitembesha akanifikisha tena amenirudisha, namshukuru yeye.
Amen. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi narudishia Mungu shukurani kunifikisha siku ya leo, nasema asante. Naomba radhi, Sunday sikuomba ruhusa, nilienda nyumbani kighafla, ndugu ya baba yangu aliaga, tulimzika Saturday. Nilienda nikafika salama na nikarudi salama, nasema asante kwa Mungu wa mami.
Asante sana mami.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Mimi nasema asanti kwa Mungu wa mami, amenifikisha nikiwa hai. Mlinisaidia bibi yangu, nilienda Kenyatta, niliambiwa wamenilipia bill kwa Mungu wa mami. Na mimi nimeshukuru Mungu wa mami amenifikisha, na Mungu abariki mami, na nyinyi Mungu alinde mfuko zenyu. Mungu wa mami aongoze mkue hai, na kifo kwa washiriki Yesu toa. Kifo kwa watoto wa mami Devi na Mose Yesu ondoa. Mungu wa mami tufungulie njia, Mungu wa mami, na maadui wa kufunga njia za mami Yesu washindwe. Na ni hayo tu, Mungu awabariki.
Bwana asifiwe sana watoto wa mami. Asifiwe tena. Msishangae sana, nimekaa masiku mingi kama sikuji, na kwa vile magonjwa ilikuwa imejaa ndani ya nyumba. Watoto wa mami, Mungu anafanya kazi, Mungu wa mami anatenda mpaka magonjwa imeisha ndani ya nyumba yangu.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami. Kwa ile masiku mmoja niona hapa, nikapigiwa simu. Nikaambiwa ndugu yangu ni mgonjwa. Kufika Wednesday hiyo wiki niliweza kwenda nyumbani, ndugu yangu akakufa. Nimekaa nyumbani nikamzika, tukamzika tarehe 10 mwezi jana. Mtoto wa anti yangu pia ameaga. Nikaenda nyumbani tena wa mami, ndio sababu mjaniona hapa, kawa mambo ni mingi, lakini nashukuru Mungu wa mami ametembeza vizuri, kamaliza hizo shughuli na nikarudi nikiwa salama.
Hizi. Kwa uwezo wa mami. Mungu awabariki.
Asante sana mtoto wa mami. Zidi kuinuliwa. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe. Msisahau bendera ya Jerusalem. Asifiwe Yesu. Apewe sifa. Adui wa Jerusalem washindwe. Unajua hii kanisa ilikuwa na kioo, watoto wa mami. Hii ilikuwa na kichungi. Muombe Mungu wa mami bado iko. Na tuombe Mungu apitisie ndani ya watoto wa mami ile kichungo. Ile kichungo ndio mimi naomba. Atapitishia tu kwa watoto wa mami hawa. Na Bwana asifiwe. Kwa hivyo tufuate sheria ya mami alituachia, na tuombe Mungu wa mami iko. Mungu wa mami ndio tunaomba hata saa hii. Na Bwana asifiwe. Na Bwana amubarikie. Na hayo.
Amen. Beba Yesu Kristo kwa moyo wako. Yesu Kristo kwa moyo wako. Basi hivyo ndivyo tunataka tu. Ni umoja tu Yerusalemu, tukifurahia, tukifanya nini? Si ndivyo watoto wa mami? Ewe Bwana wa neema. Mwaga shetani kidogo mtoto wa mami. Mwaga kisirani watoto wa mami. Mwaga manunguniko mtoto wa mami. Laana Yesu toa. Kisirani Yesu toa. Mapepo Yesu toa. Wakufunga mkutano Yesu toa. Maadui washiriki Yesu toa. Maadui wako toa. Yesu ang'oe. Oh, go. Uje Roho wa Bwana. Haleluya. Inua mkono wako juu mtoto wa mami. Inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Kwe. Haleluya. Nyenyekea mtoto wa mami. Haleluya. Fanya mwenzako hivi nao. Fanya mwenzako hivi. Fanya mwenzako hivi. Niumbie imani. Nyenyekea mtoto wa mami. Wacha Roho Mtakatifu akatutawale. Yeye ndiye mfalme wa wafalme. Hey. Uje Roho wa Bwana. Haleluya. Yeye ndiye mfariji. Haleluya. Kwa upendo. Na huruma. Inua mkono wako juu. Inua mkono wako. Maanisha kutumia imani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaomba Roho Mtakatifu aanze kufanya kazi yake. Ni kweli watoto wa mami. Sasa leo injili ya leo watoto wa mami, tunahubiri kuhusu kuna vitu zinafanana na vitu za Mungu. Kuna vitu zinafanana na vitu za nani? Za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia mtoto wa mami, wewe unaweza kuwa na kazi. Hii kazi ni Mungu alifanya nini? Alikupatia. Lakini pia shetani anapeana nini? Hiyo kazi. Lakini kazi ya Mungu inadumu na kazi ya shetani inaharibika. Pigia Bwana Yesu makofi. Fungua kitabu cha Kutoka sura ya 7 kuanzia mstari wa 8 hadi 12.
Bwana asifiwe. Kwa imani nitaweza kusoma. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia, jifanyeni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako ibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambia kama mtu analala, hiyo ni shauri yako. Mwambie kama unalala ni shauri yako. Sisi sasa hii injili inaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia Bwana akaambia Musa na Haruni, chukua ile fimbo yenye uko nayo uweze kuitupa chini. Wakati aliitupa chini, nini ilifanyika? Ilibadilika ikawa nini? Ikawa nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Hii nyoka, ile fimbo ilikuwa ni fimbo ya Bwana yenye Musa na Haruni walikuwa nayo. Ni kama wewe Mungu ambaye ameshakupatia kazi, amekuambia ile kazi ni yako. Hata mtu apinge, aende miaka ngapi, azunguke chini, chini na juu, mtoto wa mamio, kazi tabaki kuwa tu yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile fimbo yenye Musa alikuwa nayo na Haruni ilikuwa ni fimbo ya Bwana. Na Bwana akamwambia itupe chini. Wakati alitupa chini, ikawa nini? Ikawa nyoka. Farao akafanya nini mtoto wa mami?
Tuende mstari wa 10. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yao, nazo zikawa nyoka.
Bwana Yesu asifiwe watoto wa mami. Unasikia pia Farao aliita waganga, akaita wachawi, akaita watu wa madawa, na pia nao wakamwaga fimbo yao wapi? Chini. Wakati walimwaga chini ilikuwa nini? Ilikuwa nyoka. Na ndio maana yake nimekuambia kuna vitu za Mungu, kuna vitu zingine ni yani inafanana na ile ya Mungu na ile ya Mungu. Lakini kitu cha Mungu chenye Mungu amekupatia ni kitu chenye kinadumu. Ni kitu chenye hakitaisha. Wakati mami alikuponya mtoto wa mami, hautarudi kwa ugonjwa, hautarudi kwa umalaya. Wewe ulipona na ukapona na umepona hadi saa hizi. Farao aliamua kwenda kuchukua waganga. Ni kama majirani zako, ni kama adui zako, wanakuja na madawa kwa mfuko, wanaenda kwa waganga ili mtoto wa mami wakumalize. Lakini juu wewe unajua Mungu wa mami, ulianza na Mungu wa mami, unatoka na Mungu wa mami, unarudi na Mungu wa mami. Yerusalemu tunaamini Mungu wa mami. Jina la Yesu lipewe sifa. Hata kuna watu tunaweza kuwa tumekaa hapa sisi wote, lakini kuna mtu akiona mwenzake anatoa shukrani ya gari hapa, kuna mwingine atakazana juu na chini, atatumia mbinu nyingine ili pia afanye nini? Apate gari. Lakini Yohana 14 mstari wa 6 inasema wale wenye wanamtegemea Bwana, watoto wa mami, tukianza na Mungu wa mami, hata mali yako ukianza kutafuta, weka Mungu mbele, wacha kuweka madawa nyuma kwa mfuko yako. Kama Mungu alisema utanunua gari, utanunua gari, mtoto wa mami. Kama Mungu wa mami alisema utajenga, watoto wako watasoma, mtoto wa mami, mami alisema hata ichukue muda gani, itafanyika. Hata ichukue miaka 10, itafanyika. Usione mwenzako ametoa shukurani ya gari, wewe ukaona sasa pia mimi siwezi chekelewa. Mimi ni nani? Mimi lazima nitembee kule Ukambani au nitembee kule Mombasa. Pia mimi nikuja na gari yangu.
Utakuja kutoa shukurani mtoto wa mami, sisi tutafurahia, lakini hiyo hiyo yako yenye umetumia madawa haitadumu. Bwana Yesu asifiwe. Manake ile fimbo ya Haruni, wakati Haruni alitupa chini, ilikuwa nini? Ilikuwa nyoka. Na wakati Farao pia alitupa na waganga wake fimbo zao chini, zikawa nini? Zikawa nyoka. Si nyoka ni nyoka? Si ni kweli watoto wa mami? Si zote zinafanana? Hata hizi baraka watoto wa mami huwa zinafanana. Ambia mwenzako baraka ya Mungu na ya shetani huwa zinafanana. Mwambie ya Mungu huwa inadumu. Mwambie hiyo ya madawa hiyo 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 haitadumu. Pigia Bwana Yesu makofi. Sasa kutoka leo watoto wa mami, mami alitufundisha neno. Mami akasema tutembee kwa neno. Wewe kaa ukijua mtoto wa mami, kama ni Mungu, kama ulitafuta hiyo kazi, ukisema Mungu wa Nazareti, Mungu wa mami, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, nipatie kazi, na akakupatia mtoto wa mami, hiyo kazi upende usipende itadumu. Kuna vitu virembo sana. Kuna manyumba yamejengwa, kuna makanisa yamejengwa, lakini unaweza angeshindwa, hii Yerusalemu mbona hatujengi? Ndio ile inaweza kuwa imejengwa vizuri, imewekwa vioo vizuri, lakini wewe haujui ni nini kiko chini yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kaa Yerusalemu. Kaa wapi? Mami alisema ukikalia moja ikichoka unakalia ingine gani? Unakalia ingine. Hapo uko free. Sasa hapa ni kunyonya tu, kufurahia. Mambo ile yaliyopita niliwahubiria, mambo yaliyopita tusahau nayo ibaki wapi? Nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kama kuna kanisa imejengwa kushinda hii, jiulize mtoto wa mami, ni kweli injili inatolewa, lakini ni nini iko nyuma? Unaweza kuwa ndio unasema amen, lakini kumbe unasema amen kwa miungu ya bahari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwingine atakuja kusalimia na madawa. Mtoto wa mami, kama hauna Mungu, kama hukutoka na Mungu wa mami kwa nyumba yako, mtoto wa mami utaanguka. Utafanya nini? Utaanguka chini. Lakini juu sisi Yerusalemu, mami alianza hii msingi, akaweka madhabahu juu ya Mungu wa mami, akaomba Mungu wa mami, hii madhabahu ni ya kuponya, mwenye umekuja ukiwa mgonjwa, pokea uponyaji. Hata kama baraka zako zitafanana na za mwingine, wewe tumainia Mungu wa mami. Ni heri yule mtu ambaye atatumainia Mungu, atangojea Mungu kwa miaka 20 kuliko yule mwenye anataka kwa miaka 2 akuwa ameinuliwa juu na shetani. Ni heri uinuliwe na nani? Na Mungu wa mami. Kuliko mwaka mmoja umeendesha gari, umejenga nyumba, mwaka ingine wewe uko ndani ya sanduku. Tembea na Mungu wa mami. Ambia mtu tembea na Mungu wa mami. Nimekuambia mtoto wa mami, hii Yerusalemu hatujachelewa. Hatujachelewa. Na Mungu wa Yerusalemu achelewangi. Kama wenyewe wanachelewa, wetu wafanye nini? Huwa achelewi. Kazi itafanyika tu pole pole tu, pole pole tu. Mtapata Yerusalemu tumeshaijenga. Mtapata ni malaika tunaimba hapa. Nitaruka ruka na malaika juu. Tutaruka ruka na malaika juu. Makono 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 makono.
Mstari wa 12. Wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao.
Bwana Yesu abariki maandiko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Ukisoma Yohana 14 mstari wa 6 inasema mimi ndimi Bwana, usipoifuata.
Yohana 14 mstari wa 6 nasema, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na Bwana abariki maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa waambia, bila Yesu huwezi fika kwa nani? Kwa Baba. Bila Yesu huwezi fika kwa nani? Kwa Baba. Na ndio mtoto wa mimi nakuambia, kuna vitu zinafanana na vitu za Mungu, lakini cha Mungu kinadumu. Yenye si ya Mungu haitadumu. Hata mtu akuwe na kibanda, hii kibanda yako mtoto wa mimi umeweka pale Mungu wa mami. Unaamini Mungu wa kweli, Mungu wa Yerusalemu. Na mwingine atokee kule akuwe na yake, afungue kampuni hii, afungue ile ingine, afungue ile ingine, mwambie tutapatana pale mbele. Mtapatania wapi? Pale mbele. Manake mtoto wa mami, ile yako moja itakuja imeze hizo zingine zote. Jina la Yesu lisifiwe. Manake wewe umeamua kutembea na Yesu. Na Yesu anasema bila yeye huwezi fika kwa nani? Huwezi fika kwa Mungu. Mtoto wa mami, sisi tutumenie tu Mungu wa mami. Sisi tutembee na Yesu tu watoto wa mami. Hii mambo mengine yote tuachane na. Kama ulikuwa unaenda kwa waganga na mami akakutoa huko. Mami alikuwa anasema yote utabike. Alikuwa anasema uganga, umaskini, damu ya ukoo, kisirani, yote tumeweka chini. Mtu ambaye tumtumainie Mungu wa mami. Na tukifanya hivyo watoto wa mami, hata sisi wenyewe tutanawiri. Tutaanza kutoa shukrani hapa zenye zinafaa. Hatutakuwa tunaangalia tu mtoto wa mami ako hivi leo, kidogo ameinuka, kidogo amerudi chini. Fua. Mtoto wa mami, ukitumainia Mungu na ufanye kazi yako, hata watoto wako ukiwalinda kwa misingi ya Yerusalemu, mtoto wa mami utaona manufaa. Hata hiyo ndoa, weka tu msingi wa Yerusalemu, utaona manufaa. Usiangalie yule mwenye amekupita ati mlianza kazi pamoja. Unaona huyu amekimbia, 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 amekimbia. Wewe hujui ni kwa nini anakimbia. Wachana yeye afanye nini? Wachana yeye akimbie. Si uko na Mungu wa mami? Wewe kuja pole pole. Kuja tu pole pole. Tembea tu pole pole. Wakati tutafika pale mwisho, wewe utakuwa wa kwanza kumpita. Maanake kila kazi zitafanana. Hata zile nyoka zilikuwa zinafanana, lakini nyoka ya Musa na Haruni ilimeza zile nyoka zote. Hata hiyo kibanda yako mtoto wa mami inaweza meza kampuni mzima. Ndoa yako mtoto wa mami, usiangalie wengine walitangulia mbele. Usiangalie hiyo, usiangalie yako inayumba yumba. Lakini ukimuita Yesu Kristo, mfalme wa wafalme, mtoto wa mami anasikia. Hiyo ndoa yako itadumu. So mtoto wa mami, tuzidi kushikilia neno. Tuzidi kushikilia nini? Neno. Kawino, nyona kawino. Kuja baba. Nataka watu wafurahi. Sitaki watu mioyo zao ikiwa imeganjika. Mama kuja mama. Simuwapigie makofi. Si amekaa sana bila kuja. Yerusalemu ni mkutano ya furaha, ya furaha. Au nani anataka kukasirika? Kama unataka kukasirika yako akona koko mwe? Hapa lazima tufurahie. Na kama wazee mmekasirika juu anakuja, ukuje na wako. Si ni kweli watu wa mami? Yeye akuje na wake asisikie wivu. Na kama uko na wivu funike ma. Yeah. Bwana asifiwe watu wa mami. Nimeshukuru kuona mama yetu. Toa shukrani kidogo.
Watoto wa mami, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Vile ninaogopa watoto wa mami kusimama mahali mami alikuwa anasimama, naona ungumu. Wacha tu niongee nikipiga magoti niheshimu Mungu wa mami.
Tufurahie Mungu wa mami, watoto wa mami. Furahie sana. Tena nimefurahi ikiwa nimewakuta baba kama bado mnajaswa vile mlikuwa mnajaswa. Nilifikiria sana na Jerusalem. Nilifikiria sana nikisidi nikilia nikisema, Mungu, Jerusalem inapelekwa wapi? Jerusalem misingi yake itapelekwa wapi? Mami ndiye alikuwa anasimamanga Jerusalem. Mimi ninafurahi sana. Hakuna mahali Mungu alikuwa Satani akakosa. Mnakumbuka Ayubu? Satani alikuwa anajaribu Ayubu na alikuwa anapitia kwa Mungu. Akisunguka tena Mungu akimuuliza, wewe ni nani? Anasema yeye ni Satani. Na umetoka wapi? Nimetoka nchi ya chini. Na ukitoka hapo umeona mtu wangu, mtoto wangu mwenye ananipenda Ayubu. Akasema, wo, huyu hajakupenda. Amekupenda kwa mali ile umempea kila kitu. Kwa hivyo tumeongea mambo mengi, imeongelea na mkae mkijua Satani alitembea akaenda kustaki Ayubu. Tujaswe vile tulikuwa tunajaswa, tuende vile tulikuwa tunaenda. Mami alikuwa anaimba tuende vile alienda ni roho, tujaswe vile alijaswa ni roho. Mimi ninafurahi tu, nafurahi kabisa. Wakati nilisindikiza mami nikaenda nyumbani, nikasema sitarudi kukanyaga hiyo wanja bana. Ilikuwa naona nani atakuwa anatoka huko akikuja, tukimtarajia, tukimngojea na shida zetu. Saa hiyo ilikuwa jirani, saa ingine alikutukana, saa ingine mambo ilikuwa mabaya. Mtoto ni mgonjwa, unasema Jumapili ifike siku gani? Jumapili ifike siku gani nitorokie uwanjani, niende niwache tu hiyo mzigo hapa. Saa ile umekuja ukikuta uko umebebana, mami amefunga gate, ameenda hata safari, unarudi ukilia. Kama mimi mami alinitoa kwa chokora Kibera, hiyo mizigo kama ninarudi kurokota, ninawacha njia ya msalaba. Naweza kutenda tu mema mahali huko, Mungu akutambua aseme, ni nani anaweza kufanya hivyo? Huyu hatumjui, roho yake hatujui ametoka wapi. Umetendea Mungu wa mami. Sio ukuje hapa kanisa ndio utende. Mahali popote huko utatenda mwema. Hapo.
Bado utakuwa umeshika sheria ya Jerusalem. Naweza kuvalisha mtu umepanda anatembea, unamwambia chukua hii leso funganga, chukua hii skati vaanga. Msichana ameoleka kwa area, unaona yenyewe ako kwa ndoa na wana, unasema chukikuja msichana wangu vaaga hivi, chukua hii, chagua uenda naye ile inakutosha. Hiyo bado umefanyia Mungu wa mami. Mami alikuwa anasema mhubiri bila kitendo haifai. Asha hii ujiulize ndani ya roho yako umetumikia Mungu wa mami nini? Kitambo mami atuache. Tubaki umeshika msalaba na nini na umeendeza na wapi? Satani na alitembea. Alitembea mpaka na Yesu. Tena alikuwa anaita Yesu Rabi. Hakumdharau. Alimpea heshima yake wakati alienda kushtaki Ayubu. Si tulibaki wa mama. Saa hii vile tulibaki ndio tushike msalaba. Vita yako ni ya maombi, kunyenyekea, kurudisha, kurudia Mungu saa yote.
Amen.
Unapiga magoti unasema, hey, Mungu wa mami, nimetembea na nimetembea hapa na hapa na nimeongea na fulani na fulani na tumeongea mambo zingine, Mungu nisamee. Sanga pige magoti chini, seme Mungu, inye nimesemea mbaya nisamee, na yenye nimefanya mzuri kae baraka, na Mungu nisamee. Unarudi tu kwa magoti saa yote, saa yote, na kuombea Jerusalem, na kuombea roho ya mami. Tuombee roho ya mami badili tupayuke na maneno. Tuombee roho ya mami aenda kae matakatifu, aenda kae huko na wale walienda wakafika, wakina Elija, wakina Isaya, wakina nani.
Amen. Amen.
Asante mtoto wa mama Nyakawino. Bwana asifiwe sana watoto wa mami.
Amen.
Aye, Mungu wa mami asifiwe kabisa. Nani tapinga?
Hakuna
Nani tapinga Mungu wa mami? Ya, mimi nimependa paka daka ya miso. Watoto wa mami. Ule ya ngoma ndini, mtoto wa mama. Mtoto wa mama. Sika Mungu wa mami. Na romo ya usiregerege namna hii.
roho moja.
Hapana, sika kabisa. Na kupata ndugu yako, mwambia ndugu yangu, wewe ulijua mimi, hukujua mimi. Nani imefanya imejua mimi?
Mungu wa mami.
Mam Nyakawino.
Amen.
Sisi wote, hakuna mtu alijua mwenzake.
Amen.
Ni mam mhubiri yake kafuruta sisi kakae pamoja.
Yeah.
Mami hakukuwa najua huyu ni Jaluo, huyu ni Miluya, huyu ni Mkamba, huyu Mkikuyu. Hapana, mami liweka sisi kwa nini kikapu moja. Sisi katosia hiyo kikapu mpaka dakika ya miso. Wacha tumshukuru Mungu wa mami wetu. Mtoto wa mama, sika hapo, sika hapo wa mami.
Amen. Asante sana.
Sisi imebaki wafuasi wa mami
Amen.
na peleka neno wa mami mbele.
Mbele.
Asante sana mtoto wa mitumba.
Asante sana.
Mtoto wa mama, imeona hiyo gate?
Ndio.
Hiyo utakaa. Hiyo utakaa hapo mpaka dakika ya miso bila kujiinua.
Amen. Amen.
Kunyenyekea chini.
Asante sana.
Kuona ndovu mtoto wa mama, nasema asante Mungu wa mami.
Amen.
Kuona gate ni hiyo tu, ni hayo tu mtoto wa mami. Hata wewe kama umeona wewe wa mami. Mama Nyakawina alisema nini? Kanisa ni musri?
Nimshiriki.
Wasiriki ndio naitwa hapo kanisa. Bila wasiriki si kanisa, mitume alisema.
Kweli.
Sasa sisi tuendeleze hiyo, tukae pamoja. Kama imeona ndugu wako unasema, ai mtoto wa mama ni aje, ni namna hii, hiyo tu.
Kabisa.
Kama yeye iko na chuki kwa wewe, sauri yake.
Asante sana mami. Bwana Yesu asifiwe watu wa mami. Amesema kama kuna roho ya Herode. Kama kuna roho ya nini? Roho ya, ile roho ile ya kujifanya wewe unajua kupanga kila kitu. Hiyo roho uachane na. Si kweli watu wa mami? Tulisema ukikuja Yerusalemu tulia. Tulia tukupange. Mwambie mtu tulia nikupange. Na utulie Mungu amwambie kufanya nini? Akupange. Ageukia mwenzako. Mwambie hapa Yerusalemu Kubarikiwa ni lazima. Upende usipende, utabarikiwa. Sasa hapa Yerusalemu, hata ukatae tu, hata upingane na hiyo maombi ya mami, na uko hapa, oh, hebu fanya mtu oh, utabarikiwa tu. Mwambie wacha roho ya Herode. Hii ni matunda tu tunanyonya tu watoto wa mami. Ukiona Baba Chilia kicheka kule, ukiona mtoto wa mami Mkamba kule, ukiona mwingine kule, tunafurahia tu watoto wa mami. Tunakuwa kitu kimoja kabisa. Na Mungu wa mami wainue, Mungu wa mami wabariki. Kuna wimbo mmoja mami alikuwa anaimba, Only Jesus can save, hallelujah. Only Jesus can save. Only Jesus can save me. Hey, hallelujah. Only Jesus can save me. Inua mkono wako juu mimi. Maanisha Mungu wa mimi. Only Mungu wa mami anaweza kuokoa. Hey. Shangwe, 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 shangwe. Kisirani Yesu toa. Magonjwa kwa shiriki Yesu toa. Mungu wa Yesu toa. Kifo kwa shiriki toa. Ndoa kuharibika Yesu toa. Oh. Ajali Yesu toa. Only Jesus can save you. Ni Mungu wa mami anaweza kuokoa. Fanya hivi, fanya hivi. Only Jesus can save me. Madawa haiwezi kuokoa. Waganga hawezi kuokoa. Hey. Ni Yesu peke yake anaweza kuokoa. Akasema yeye ndiye njia ya kumwona huyo Mungu. Piga magoti mtu awe, piga magoti. Piga magoti watu waombe, piga magoti. Piga magoti, piga magoti. Only Jesus can save me. Only Jesus can save me. Yeye anaweza kuokoa. Ita Yesu Kristo. Yeye ndiye mfalme. Yesu pekee anaweza. Only Jesus can save you. Uko na kesi, ita Yesu Kristo. Yerusalemu inaita Yesu. Yesu pekee ndiye anaweza. Yesu pekee ndiye anaweza. Asante Mungu wa amani, Mungu wa Shadraka, Mungu wa Yakobo. Tumekuja mbele zako Mungu wa amani, tuongoze. Penye tumekosea Baba, tusamee dhambi zetu. Tusamee dhambi zetu kama washiriki. Tusamee dhambi zetu kama sisi watoto wako Baba. Baba, kwa yale tumeongea, Mungu wa amani, kama tumekukwaza utusamee. Tuongoze Mungu wa amani. Tunakemea kisirani kwa nyumba zetu Yesu, toa! Kemea kisirani, kemea, kemea, kemea kisirani.
Tuache. Mungu ambaye tupiganie. Washiriki wengine wamekuja wakiwa na wagonjwa, wengine wamekuja wakiwa na kansa, wengine jamii zao wako kwa hospitali. Oh Yesu, Mungu ambaye tunakemea magonjwa. Yesu toa! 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 Viswa. Mungu ambaye tuongoze. Maadui wa washiriki, wenye wanaandama washiriki, hata kemea maadui zako, hata kemea maadui wa Yerusalemu, kemea maadui zako. Yesu toa! Yesu toa! Mungu ambaye toa! Washindwe! Hiyo komiti imewekwa mahali ya kuumiza watoto wa mami. Hiyo komiti imewekwa mahali ya kuumiza washiriki. Hata kukemea ishindwe. Hata kukemea. Hiyo komiti Yesu vunja. Hiyo komiti Yesu ng'oa. Hiyo komiti Yesu choma. Go! Shetani kwenda. Kifo kwa watoto wa mami kwenda. Kifo Yerusalemu kwenda. Shetani go! Mungu ambaye tulinde tuongoze. Tunapoanza hii wiki, Mungu ambaye tutakase, utusamehe dhambi zetu. Linda Yerusalemu kila mtu Baba. Linda Yerusalemu Mungu wa mimi. Yale tuombe tuombee. Hata tunapohubiri Mungu wa mimi tufunike na damu yako. Ututetee Mungu wa mimi. Baba, yale tuombe tuombee. Tunaomba haya machache tukiamini katika jina lake Yesu.
Mtakatifu wa Israeli, kama sijaomba nitakase, unisamehe dhambi zangu, nisamehe miendo yangu, nisamehe kuongea kwangu, kule nimepitia nisamehe, nisamehe nisamehe. Sisi ni wanadamu, hatufai na hatuwejiwezi. Bila wewe hatuwezi lolote, na tukiwa na wewe tunaweza. Haleluya Baba, haleluya Jesus, haleluya Mesha. Nasimama mbele yako kuwaweka mkononi mwako tena. Wewe ndiye ulisema nitakuwa na kikundi hiki Musa alikuwa nacho, wakasema nitakuwa Musa mwanamke. Mtakatifu wa Israeli, kifo kwao toa, toa, kujiua toa, kujiua toa, kujilinda toa, kujiona wivu toa, kujiua basi Yesu toa, kujiua tabia Yesu toa, kujiua nyumba yangu toa, washindwe Yesu wafagie, babu yangu fagie, wakugenzi nabii fagie, Yesu waondoe, Yesu waburure, Yesu warembule, washindwe. Magonjwa ya miguu Yesu toa, magonjwa ya kansa toa, magonjwa ya asma toa, magonjwa ya korona toa, magonjwa ya ukimwi toa, magonjwa ya madoa toa. Hama. Baba tubariki Baba, tushindie Baba, kufilisika Yesu toa, Mungu Yesu toa, umaskini Yesu toa, kukosa chakula toa, kuombaomba toa, kuishiwa toa, kukufa toa, kuomboleza toa, watoto Yesu toa, pesa Yesu toa, biashara Yesu toa, dini Yesu toa, shetani hama. Tusaidie Baba, tuliingia na wewe, tunatoka na wewe. Mabaya next week toa, next week toa, wao wanapigwa sana toa, shetani hama. Tusaidie Baba, nilianza na wewe, nimemaliza na wewe, tumetufikiza mwezi mpya, tutakase tutakasike, na kila ula ana kazi apate, kila zai azae, kila oe aoe, kila na mafanikio afanikiwe, vile kitabu kimesema. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo, mnaomba.